Kuna kitu huwa kinanichanganya. Sijui ni mimi niko tofauti. Mwalimu bora ni mwalimu ambaye anabeba mataji au mwalimu bora ni mtu ambaye anatengeneza timu yake icheze kwenye plani yake?
Lazima timu ibebe mataji. Sasa utakuonaje ni bora kama timu yako haina makombe? Kwa mfano, sasa hivi unamchukua mwalimu ambaye ameshusha timu gani imeshuka?
Sasa
I mean Kagera. Alafu unasema ni mwalimu bora. Kama ni bora, lazima mbinu zako za kiufundi zionekane, timu ipate matokeo.
mwalimu tuna yani bado yani ili swali sidhani kama kuna mtu atakuja. Sababu mtu atakimbilia mwalimu ambaye anabeba mataji. Lakini tuna timu ngapi ambazo hazibebi mataji duniani, lakini zinakuwa na performance nzuri sana?
Lazima nyingi.
Kwa mfano leo Ibenge yupo Yanga. No, Ibenge yupo Azam.
Ibenge ya
Florent.
Yeah. Ni mwalimu mbaya?
ni bora.
Ni mwalimu ana status kubwa, na mimi nachotaka kuamini kilichomweka Azam ni pesa.
Mataji ambayo pengine ameyachukua. Turudi. Thamani yake pengine imekuwa wakati akiwa labda, mimi naamini hivyo. I think akiwa AS Vita. Ambapo AS Vita ilipofika ubora ambao alikuwa nao. Hicho ndicho ambacho naamini. Sitaki kuamini kama Ibenge kote huko ambapo amepita ametoa mataji. Ila kwenye upande wa ufundishaji ndio sehemu ambayo amefanikiwa. Ndio maana yupo kwenye misingi hiyo.
Lakini akikaa na timu inafanya vizuri.
Lakini sasa tukirudi kwa mwalimu mwingine pengine Rol Makwena amebeba saa mataji, lakini kila sehemu ambapo ameenda mataji yameonekana amebeba. Yaani kuna muda anataka kuamini kwamba mwalimu bora ni yule ambaye yupo kwenye status yake nzuri ya timu inavyocheza, inapokuwa kwenye mithili mizuri.
Ngoja kwanza, ngoja. Florent Ibenge angekuwa hajabeba mataji ambayo amechukua, ungekuwa unazungumzia kipi cha kwake hasa? Tayari profile inapanda kulingana na aina ya matokeo ambayo unakuwa unayapata. Kwa mfano, unamchukua mwalimu amesimama kwenye timu, mfano niseme timu A. Timu imekuwa labda inashika nafasi ya 10, 11, yani timu iko tu kwenye kujinusuru kutokushuka daraja. Utasema yule ni mwalimu bora? Kama ni mwalimu bora, kwa nini anashindwa kufanya usajili bora? Kama unasema kwamba maybe mahitaji ya timu labda masuala ya pesa na nini, lakini mwalimu bora anajenga timu bora. Kwa mfano, mwalimu ambaye mimi naweza nikasema ni bora kwa Tanzania, mimi huwa namkubali sana Juma Ramadhani Mgunda. Kwa sababu gani?
Tunakuja kwa Mgunda, amebeba taji gani? Na ni kwa nini unampenda?
Hajabeba taji. Lakini kwa nini nasema ni bora? Wakati Mgunda anapokuwa na timu, akiondoka unaiona nafasi yake. Kwa mfano, wakati amekaa Coastal Union, Coastal ilikuwa moja kati ya timu bora sana kwa kuwa ni Tanga, na ilikuwa ni timu ambayo nakumbuka ilicheza, kuna mechi walicheza Arusha kwenye finali ya Federation. Walicheza hapa. Lakini ni kwa sababu mwalimu ni bora, anajua kukaa na wachezaji na kufanya vizuri, anajaribu. Hajachukua ubingwa, lakini amefika finali kwenye Federation. It means kwamba mwalimu ana nguvu ya ziada ambayo anaifanya. Sasa wewe unatuambia ni mwalimu bora, ili hali timu yako haizungumzwi, haionyeshi utofauti, haionyeshi matokeo bora. Kwa mfano, sasa hivi unaweza kumzungumzia Keshan Queens tofauti na unavyomzungumzia Yanga. Sasa hivi JKT Queens anaimbwa kuliko Yanga. Simba Queen anaweza akawa kulingana na aina ya matokeo ambayo wakiyapata. Lakini kuna wakati unaweza ukajiuliza, je, hizi taasisi kubwa zinazomiliki timu za wanawake haziwafanyii vyema kama ambavyo zinafanyia timu kubwa kwa maana ya wanaume? Unarudi, wanafanya usajili, wanatambulisha usajili. Tena sio usajili wa ndani, tunafanya usajili mpaka wachezaji wa nje. Lakini shida inakuwa iko wapi? Maanake mwalimu amekabidhiwa timu, umeleta proposal kwamba mimi nahitaji mchezaji 1, 2, 3 pamoja na scout yako, mmefanya survey, mmeona kwamba hawa wachezaji wananifaa, mmewaleta. Lakini baada ya pale unawatumiaje wale walimu?
Kwa mfano turudi kwa Francis Baraza, yupo Pamba, Ni mwalimu mbaya au mwalimu mzuri?
Wale wachezaji? Kwa aina ya, unajua kuna, ndio maana tunarudi na aina ya timu pia ambayo anaisimamia. Ndio maana nikasema hizi timu za Baraza ni mwalimu mzuri, lakini ameanza vibaya pia na Pamba. Lakini ni mwalimu ambaye anaweza akakufikisha kwenye nchi ya ahadi, japo sio kutoa ubingwa. Yaani ndio tunaporudi kwamba kwenye kutoa ubingwa kuna aina ya mwalimu wa kumweka. Nakumbuka
Malale 50 ni mwalimu mbaya.
ni mwalimu mzuri, lakini hawezi kukufanya uchukue kombe.
Lakini akienda Simba.
Lakini na Simba hawezi kumchukua. Hata kama watamchukua, inakuta ni ile short time. Kwa mfano, tuashumni hawezi kuchukuliwa.
Tuassume sasa ni amechukuliwa.
Unaamini akienda Simba thamani yake inaweza ikawa kubwa kuliko ambavyo yuko Mbeya City?
Thamani inapanda kulingana na una nini. Yaani kuna ile wanasemaga una nini mkononi. Kwa mfano kama kocha wa Yanga ukijaribu kumwangalia, unaweza ukaona kama CV yake ni ya kawaida wakati mwingine.
Ndio maana nikawa nasema Kwa mfano kuna mwalimu alikuja Simba nyakati za nyuma ambaye mimi naamini alitengeneza Simba bora sana, Steven Van der Broek, I think Kishingo.
Yes.
Yes.
Alikuja na status gani Tanzania?
Ya kawaida.
Alikuwa hajawahi beba taji lolote.
Lakini alikuwa mzungu.
Lakini ndio Simba ambayo alikuwa anacheza.
Lakini Kuku Kishingo alikuwa mzungu. Yaani mimi no.
Shida sio eneo ambalo anatoka, shida ni mwalimu ambaye anaitengeneza timu kwenye plani yake.
Ndiyo. Ni kweli, lakini ni kweli.
Yaani timu ikiwa kwenye ubora ndo haya mataji yanakuja.
Ngoja, ni kweli. Lakini leo sawa. Ngoja kabla tujaenda kwa makocha. Kuna mchezaji ametoka TMA, amesajiliwa Simba. Toka amesajiliwa amecheza mechi ngapi? Yule mchezaji kutoka TMA.
Hiyo mechi ya Simba Day
Baada ya hapo
Sasa hizo ni
bado
ngoja kwanza, ngoja mesha, ngoja nakuja huko huko.
plani za mwalimu. Hizo ni plani za mwalimu.
Baada ya hapo hajacheza.
ndio
Ngoja hajacheza. Unakuja unamchukua mwalimu kutoka IAA. Sawa? Hana CV kubwa, maybe mfano.
Yeah.
Alafu unampeleka pale Simba. Wakati Simba anakucheza na Gaborone ambaye yeye anatokea nje ya taifa la Tanzania, ukanda wa Afrika huko.
Kusini mwa Afrika.
Sawa. Unamwambia mwalimu ambaye yeye amezoea kuona timu Pamba tena anazifuatilia wakati mwingine kwenye TV akasimamia ile mechi. Unarudi kwamba kuna wakati mwingine soka letu viongozi wa timu zetu wanaamini rangi nyeupe zaidi kuliko rangi za ndani. Mgunda mimi niliwahi kumuona amesimama Simba na Simba ikapata matokeo na wakaleta kocha mpya.
Tunabaki hapo hapo. Kuna kocha alikuja Simba, tukaambiwa amefundisha di Real Madrid huko.
Yule mzee yule ambaye alikuwa anafundisha Peku.
amna.
Sijui Pablo Frank, I think Pablo Frank Martin.
Pablo Martin
Status yake ilikuwaje kwenye upande wa mataji?
ni kitu ambacho hakikudumu kwa muda mrefu,
Lakini mle ambaye ametoka wapi?
lakini pia
Sasa huko so unaweza ukakutana hata na Pep Guardiola ukapiga naye picha.
Yaani wewe unajua shida.
So unaweza ukakutana na Ronaldo mazoezini tu umeenda kutembea.
Na kama mwenyewe na mpango wa kusafiri karibuni naenda.
So unaona unapiga naye. Kuna muda mimi nataka kuamini kwa sababu huu ni mjadala mkubwa nimekuwa nikiufuatilia na pengine na mimi mwenyewe huwa na uchambua kwenye akili yangu na kujiuliza.
Lakini
Yaani mimi naamini mwalimu bora ni yule ambaye ananitengenezea timu ambayo nitaona muendelezo wake kila siku ukiwa ni bora.
mwalimu bora
Sababu hayo mataji yanakuja kutokana na mchakato wa timu kucheza vizuri.
mwalimu
Sasa kama ni mzuri kwenye kuja na mataji, maana yake kuna walimu tungeamini leo wakija wana uwezo wa kubeba mataji. Kuna walimu wamekuja Simba, ukiangalia unaamini ni mwalimu ambaye kwa status yake anaweza akaipeleka Simba ikafika finali kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nikamwambia mfano Benchika. Mmoja walimu ukiangalia status yake unasema yes, timu inakwenda wapi? Yaani inakwenda finali.
lakini quality ya wachezaji ambao yeye anawataka hujamsajilia.
Kuna issue quality haibebi.
Kwa mantikio ambacho kitu ambacho anakizungumzia Meshak, kwa haraka haraka naweza nikasema kwake yeye kocha bora ni Nabi. Kwa namna
Yeah.
Nabi
Yeah.
ukija kuangalia msingi ambao Nabi ameutengeneza ndio sasa hivi Young Africans wanakula matunda yake.
Nasreddine Nabi ni na Nabi pia ni mwalimu ambaye ana progress, yani ni mwalimu wa yani wa muda. Yani unampa muda anajenga timu then anakuwa na kikosi kizuri. Lakini tunarudi Meshak kwenye timu zetu ambazo tayari ni title contenders. Mimi ninachotaka kuamini, hela ambayo Florent Ibenge analipwa pale Azam, hakuna kocha mzao ambaye angekuwa amepata nafasi angelipwa hiyo pesa. Kwa sababu value, thamani yake imepanda kulingana na historia ya kitu ambacho amekifanya. Lakini pia mwalimu anapokuwa na historia ya kuchukua makombe mengi,